Tunaeleza kwamba waziri wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano Profesa Makame Mbarawa ameahidi kubadilisha uongozi wa ngazi ya juu wa shirika la Posta Tanzania baada ya kubaini uongozi uliopo umeshindwa kulipeleka shirika hilo mbele. Tupate taarifa zaidi.
Profesa Mbarawa ametoa kauli hiyo baada ya kutembelea shirika hilo alilolitaja kuwa lina rasilimali nyingi ambazo zimeshindwa kutumika ipasavyo kutokana na kukosa uongozi ulio imara licha ya kuwa na rasilimali watu ya kutosha. Amesema serikali haitasita kutafuta mtu hata ikibidi kutoka nje ya shirika hilo kama ambavyo imefanya kwa mashirika mengine yaliyokuwa katika hali mbaya likiwemo shirika la reli Tanzania ambalo sasa limeanza kufanya vizuri. Amebainisha kuwa katika maeneo aliyotembelea amebaini kuwa hata idadi ya wateja ni ndogo ikilinganishwa na huduma zinazotolewa, lakini jambo linalomshangaza zaidi ni kuwa baadhi ya wakuu wa idara kushindwa kufahamu hata idadi ya wateja wanaowahudumia kwa siku.
Najua ifike pale tuelezane ukweli. Tukianza kuogopana hapa, tutaambia kesho nakuletea hela, hakuna hela. Hela mnayo, mna magorofa, mna kila kitu. Kwa nini hamfanyi kazi? Tumeenda posta hapa asubuhi, posta nzima ina wateja 20. Ni aibu. Mnakaa mnafanya nini? Hamwendi kutangaza posta, hamuhangaiki kutafuta wateja. Leo tumeenda pale, posta kubwa kama hii tulitegemewe na wateja wengi, lakini leo tumekuta wateja hata 20 hawafiki.
Lakini nataka kuhakikishia kwamba shirika la Posta tutafanya hayo yote kutekeleza malengo ili tuwe na posta mpya, posta ya kujivunia, posta yenye tija, posta ambayo mfanyakazi atakwenda kifua mbele akijinasibu kwamba yupo katika shirika ambalo kwa kweli lina heshima.
Wakitoa malalamiko yao kwa Waziri Mbarawa, baadhi ya wafanyakazi wa shirika hilo wamekiri kuwepo kwa uzembe katika utekelezaji wa majukumu ya viongozi, wakitolea mfano kuharibika kwa magari ya kusafirisha mizigo bila kufanyiwa matengenezo na kufikia hatua ya kutumia magari ya kukodi kwa gharama kubwa.
Tuna magari yetu ya overnight sasa hivi yamelala pale, mabovu, hayajatengenezwa wala yote bila maslahi ya wafanyakazi. Tuwe tunaahidiwa, mimi nina miaka 33 sasa hivi hapa, tumekuwa tunaahidiwa kwamba mambo yatakuwa mazuri, yatakuwa mazuri mpaka karibuni na staafu sasa. Hayo mazuri sijayaona, labda nishukuru kwamba sasa huenda nitayaona kwa huu muda uliobaki.
Kutoka Dar es Salaam ni Kibwana Dachi.